Wasanii wa komedi wana umoja wao, na of course katika msiba wa Eric siku ya juzi hapa waliungana na wakawa wamefanya, yani kiukweli hata mimi niliona juhudi zao, walikuwa na juhudi kubwa mno katika kuhakikisha ule msiba wa Eric unakwenda vizuri kabisa, na mpaka msiba unafikia katika hatua za mwishoni, familia haikuwa imehusika kwa chochote katika kutoa mchango wowote. Lakini bwana, unaambiwa mfadhili mbuzi, binadamu ana mauzi, eh? Bora ukimfadhili mbuzi unaweza ukanywa mchuzi. Kitu kilichotokea katika ile familia ni kitu cha kukera kidogo ama kukatisha tamaa, kwa sababu wamefanya kitu ambacho sio kizuri kabisa. Ukiangalia watu wa comedy walijitoa sana katika kuhakikisha wanachangisha michango. Lamata akatoa 300,000, Steve Nyerere naye akajitahidi kwa uwezo wake, lakini mwisho wa picha unakuja kuambiwa kwamba wanafamilia walikuwa wanalalamika kwamba wasanii wamechangisha milioni 60 huku Dar es Salaam na kwenda Morogoro na kujifanya hawana hela. So familia ikawa inalalamika kwamba wamedhulumiwa. Sasa kitu cha kujiuliza ni kwamba wao wenyewe wasanii walikuwa wanahangaika, tulikuwa tunaona kwenye groups za wasanii wakiwa wanahimiza watu kutoa michango ili msiba uweze kusafirishwa. Hata Global pia tuliona pia waliweza kuposti kwamba toeni michango jamani, msiba uelekee Mwanza, na watu wakawa comment vibaya kweli, wakasema kwamba wengine wakawa na comment kwa kashifa kwamba jamani, hiyo hela kusafirisha CJB peke yake anaweza akatoa. So kashifa zilikuwa ni nyingi, lakini wasanii hawakujali, wakaamua kulibeba kama la ndugu yao. Lakini familia kama tunavyojua mtu akifariki bana, wao wakaamini okay, Eric hajaacha kitu, lakini Eric alikuwa ni superstar and of course masuperstar wana hela, huenda ikawa mchango uliochangwa ni mkubwa zaidi kuliko hivi ambavyo tunaona. Msiba ulienda kikawaida sana, na pengine familia haikutegemea kuona msiba ukienda vile, kwa sababu wanaamini mastaa wote wana hela. Sasa kitu wasichokijua ni kwamba hawa ndugu zetu ambao wana majina hususan comedians wengi wanaishi katika maisha ya kuhakikisha wanalinda brand zao, lakini uhalisia na ukweli hawana hela kama ambavyo watu wengi wanadhani kwamba okay, tukimuona labda Ringo ana hela nyingi sana, tukimuona labda Mkojani basi ni ana hela na magari mengi sana. Lakini na hii ni kwa sababu pengine hawaishi Dar es Salaam, wakaona pengine hata kwa uchache tu maisha ya hawa ndugu zetu wasanii wanavyoishi. At least kwa nyie mnaoishi Dar es Salaam mtakuwa mnapata kamwangaza kuona the way wasanii wanaishi, kwa sababu wasanii wengi wanaishi Dar na pengine ni majirani zenu, mnaona ile situation ambayo wako nayo. Sasa hawa ndugu zetu wa Morogoro huko, msanii gani anaishi Morogoro mpaka sasa hivi sikumbuki vizuri, lakini hawaoni maisha ya wasanii wetu wengi yanavyokwenda. Huku mjini maisha ni magumu sana, wenyewe hawajui, wanaamini kwamba okay, labda Irene Uwoya amechangia milioni 10, labda JB kweli kama hivyo amechangia milioni 20. Sasa kwa nini msiba unakuwa unaenda hivi? Tunaambiwa sisi tuchange, maana majirani mchango daftari ile unajua linapita majirani. Jamani, kama majirani mnatakiwa mtoe kimchango kidogo tupate maji, lakini familia haitambui wala kuona hilo. Na ukizingatia ni kwamba katika swala zima la kumuuguza Eric, I hope hawa wanaolalamika pengine hawakuhusika hata kidogo katika kuhakikisha wanafanya afya Eric kuweza kutengemaa na kurudi tena, lakini katika swala la msiba wanakuja juu na kutaka pesa. Mimi binafsi huwa nakerwa sana na tabia za watu ambao wanakuja siku ya msiba, hasa ndugu wanakuwa hawajishughulishi na mgonjwa, lakini mtu akishafariki ndio wanakuja na kuanza kung'azang'aza macho yao pale ili kutaka kujua nini kimetolewa, nini ili tupate. Sasa pia ukiangalia swala la msiba liliendeshwa na wasanii, hata kama kweli zimechangwa pesa za kuendesha msiba. Sasa wewe kama ndugu unahusika vipi na hizo pesa ile hali msiba unasimamiwa na wasanii? Hata kama kuna hela nyingine zilichangwa pale msibani, zilitakiwa zifikishwe kwa mwendesha msiba ambaye naye pia alikuwa katika hiyo iko kikundi cha wasanii. Sasa sijaona mantiki ya ndugu kulalamika na nini, ile hali wenyewe wanaona hali ya kiuchumi ilivyo sasa hivi. Na kuwajuza tu ni kwamba hali ya uchumi ni mbaya kwa kila mtu, hakuna cha msanii, hakuna cha nani, wote hao mnaowaona wamekuja msibani wako na hali kama zenu tu za kimaisha, isipokuwa wao walichozidi ninyi ni majina, kitu ambacho kinawafanya watu wengi waamini kwamba labda hawa watu wenye majina wana hela nyingi, kitu ambacho sio kweli. Ukiangalia huyo Eric mwenyewe marehemu, Mungu amlaze mahali pema, lakini maisha yake naye pia hayakuwa kama vile watu wengi wanadhani. Pengine kuna watu walikuwa wanadhani labda Eric alikuwa na maisha mazuri sana. No way, Eric pia alikuwa na maisha ambayo bado alikuwa anaendelea kutafuta, kwa sababu alikuwa ni kijana mpambanaji, mtafutaji, lakini pia amejitahidi kulijenga jina lake kwa muda mrefu sana.
Miaka mingi kweli kweli, tangu enzi za movie ya Saradini mpaka leo. Kwa hivyo amejitengenezea connection, amejitengenezea jina. Sasa ilikuwa ndio wakati wa yeye kutengeneza pesa sasa, lakini ndio hivyo tena, mapenzi ya Mungu yakatimia, Mungu akamchukua. Na nilipobahatika kufanya naye mahojiano alisema kwamba sasa hivi ndio nimekuja rasmi kutafuta pesa katika sanaa, kwa sababu nimeshaitumikia sanaa bure sana sana katika kutafuta jina, lakini sasa hivi nimeshapata jina na nimerudi rasmi kwa ajili ya kutafuta pesa. Na hayo alikuwa anayazungumza ni ndani ya miaka miwili amempoteza mama yake pamoja na dada yake, na akasema kwamba anamshukuru Mungu kwa yote, kwa sababu Mungu anasema kwamba tumshukuru kwa kila jambo. Kwa hivyo alikuwa anamshukuru Mungu kwa yote, na akawa anasema kwamba sasa hivi anaamka upya baada ya kumaliza matatizo na kumzika mama yake pamoja na dada yake. Lakini ndio hivyo tena, mapenzi ya Mungu akatimia na yeye akawa ametutoka. Lakini sasa si kwa Eric peke yake wala sio kwa msiba huo peke yake, ila ningependa tujifunze kidogo kuwa na ustaarabu pia na busara tuwe nazo ndugu, hasa mnapokuwa msibani. Maana huwaga naona watu wengi ambao wanaanzishaga complain katika misiba sio wale ndugu wa karibu sana, kwa sababu mtu anakuwa ni ndugu wa mbali, hana hata uchungu sana, na ndio maana anapata hata hilo wazo la kutaka kuanza kugombea vitu ambavyo pengine hata havipo. Hiki kitu kimewakera sana wasanii, kimekera tasnia nzima kwa ujumla, kimekera mpaka kimekera tena. Kwa hivyo ndugu, hebu jifunzeni kidogo kuwa na adabu katika misiba hasa ya ndugu zenu, kwa sababu mnakuwa mnawakata wale watu ambao wamejitoa kwa ajili yenu. Mtu amejitoa, ametoka Dar es Salaam, amekuja Morogoro, ametoka Moro, amepanda basi mpaka Mwanza kwa ajili ya kumstiri ndugu yenu, na michango yote wamechanga wao, lakini mwisho wa siku mnakuja kuwalipa mabaya, mnakuja kuwalipa kuwaita wadhalimu. Yani hapo maana yake ni kwamba wasanii wameitwa wadhalimu, kitu ambacho mimi binafsi sijakipenda, lakini naamini hata wasanii pia hawajapenda kabisa. Na pengine huyu mwenyekiti wa chama cha waigizaji wa comedy Tanzania Mkono Mkonole asingezungumza, pengine tusingejua haya ni maneno ambayo yalikuwa yanaendelea huko huko msibani. Lakini mwenyekiti alipopata nafasi ama alipopatiwa nafasi ya kuweza kuzungumza, akazungumza kwake ya moyoni kwa niaba ya wasanii wengine wote kwamba hajafurahishwa na tabia ya wanafamilia kuzungumza hivyo. Na hiki pia ni kitu ambacho nimekipenda kutoka kwa wasanii, kwa sababu hawakutaka kuwa wanafiki kwenda kuzungumzia mbali ama kuzungumzia wakati wanazika huko. Yeye aliamua kuachana pale pale msibani, pale pale ndugu wote wamekaa wamewazunguka, akaamua kuwazungumzia ukweli wao kwamba hawajapendezwa na jambo moja mbili tatu, na pengine hiyo inaweza ikawa imeleta picha nzuri kidogo, kwa sababu unafiki ni kitu kibaya, na yeye hakutaka kuufanya unafiki, ameamua kuachana pale pale. Nyie wenye tabia kama hizi jamani, hebu komeni kidogo, kwa sababu watu wanataabika. Hey, jamani, mfadhili mbuzi binadamu ana maudhi kabisa kama hivyo. Ina maana hapo ungemfadhili mbuzi, unamlisha majani, ananenepa, mwisho wa siku unamchinja, anakula mchuzi. Lakini binadamu anakuja kukulipa, ndo hayo. Sema ndo hivyo, unaambiwa tenda wema nenda zako bana. Mimi sina la ziada, ila kubwa kuliko ningependa tu uendelee kutusupport kwa kuhakikisha una hit the subscribe button, lakini pia ukibonyeza hiyo alama ya kengele hapo pembeni upande wako kulia, basi itakuwa inakufanyia wepesi wewe kuweza kupata notification kila wakati ambao tutakuwa tunakuletea update, exclusive interviews na vipindi vingi vya kufurahisha na kuvutia. Mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema. Bye bye.